Nitoe wito kwenu watafiti na wabunifu kuongeza kasi ya utafiti ili nchi yetu iende sambamba na mabadiliko yanayotokana na ulimwengu, kutokana na mabadiliko ya ulimwengu. Mabadiliko haya ya teknolojia yanatokea kwa kasi kubwa ulimwenguni, na kasi hiyo kwa kiasi kikubwa inachochewa na mwenendo wa maendeleo ya kiuchumi hapa nchini. Hivyo basi, nasi hatuna budi kujipanga vyema ili kuendana na kasi hiyo, na kila mmoja atambue kuwa ubunifu ni nyenzo muhimu ya kutuwezesha kuhimili ushindani wa kiuchumi na kibiashara hapa nchini kwetu na duniani. Wito kwa wanaviwanda, nitoe wito kwa wafanyabiashara ambao wamejikita kwenye sekta za teknolojia na sekta nyingine, lakini nitoe wito kwa wataalamu wa uchumi nchini. Sasa tuunganishe matokeo ya tafiti hizi na sekta zenu ili zianze kuleta tija. Taifa linapolia changamoto ya ajira, tukiimarisha eneo hili tafiti, tukagundua kwamba utafiti huu unaweza ukazalisha bidhaa, bidhaa hii ikawa inatumika na jamii, na wewe ukawa ni miongoni mwa wahamasishaji wa bidhaa hiyo kupata masoko, tayari kupata ajira. Kwa hiyo tunataka tutafute njia mbalimbali za kuwafanya watu wawe busy zaidi, kujikita kwenye mambo ya manufaa ya kiuchumi kwa kushiriki kwenye tafiti na kubuni vitu mbalimbali ili kupambana na changamoto tunazopata za wasomi wetu wanapomaliza vyuo kusubiri kuajiriwa kwenda halmashauri, ambako halmashauri kuna wafanyakazi 200 tu na tayari wametosha, na ili kupata nafasi nyingine mpaka staafu lini hatujui. Kwa vyuo vikuu vyote nchini kuweka utaratibu wa kufanya tafiti na kisha kuonesha matokeo yake ya tafiti hizo kama ilivyofanya sasa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na kwa kufanya hivyo mtaimarisha uhusiano wa karibu. Na kwa kufanya hivyo mtaimarisha uhusiano wa karibu baina ya vyuo na soko la ajira. Lakini pia kunaweza kuwa moja ya sababu ya kuwavutia wafadhili na hatimaye kupanua wigo wa ushirikiano wa ndani na nje ya nchi. Nitoe mfano wa idara moja iliyoko hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kule chini engineering. Iko kampuni pale, iko hiyo timu ya mainjinia wabunifu wanabuni mitambo mbalimbali. Na kampuni ile kwa ubunifu huo, bidhaa inayozalishwa inasaidia sana katika shughuli mbalimbali huku serikalini na uraiani. Serikali yetu imeweza kutumia kitengo kile kinaitwa Biko. Biko. Yeah. Inapata kazi nyingi sana serikali kwa sababu ya matokeo ya tafiti zilizofanywa na wasomi wetu. Yamejenga msingi wa kuanzisha pia hata kiwanda na hatimaye kampuni, na walaji huku nje sasa wanapotaka ushauri wanakwenda pale, wanapotaka bidhaa hiyo wanaagiza hapo Biko. Na Biko ni yote ni matokeo ya utafiti. Kwa hiyo tafiti zina manufaa makubwa sana.
Katika kipindi cha mwaka wa fedha 2021/22, wizara itaendelea kuimarisha sayansi, teknolojia na ubunifu, na kama ambavyo nimeeleza, tutaendelea kuimarisha kumbi za kuatamia bunifu za wabunifu wetu ambao tunawaibua ili bunifu zao ziweze kufikia katika hatua ya ubiasharishwaji. Hivyo utafiti na ubunifu vitaendelea kutiliwa mkazo mkubwa ili kuhakikisha taifa letu linanufaika na matumizi ya teknolojia ya kisasa katika uzalishaji mali na kutoa huduma kwa jamii.